Fix TV, we can fix it.
Waswahili husema kwamba una bahati kama mtende ama kama mtoto aliyezaliwa siku ya Ijumaa. Nawe mtazamaji wa Fix TV leo una bahati kwa sababu leo wewe ni sehemu ya kipindi cha kwanza cha Mkao, kipindi ambacho kinaangazia masuala ya kisiasa nje ya nchi na ndani, masuala ya ibuka katika nchi ya Kenya na pia katika dunia na ughaibuni kwa jumla. Leo tukiwa tunazungumzia masuala ya kisiasa, tukiona kwamba kumekuwa na masuala mengi ibuka katika wiki hii ya kisiasa, tukiongelea bipartisan talks, yale mazungumzo kati ya chama cha Raila na chama cha Ruto ambao ni Kenya Kwanza na chama cha upinzani. Pia tukiona kwamba gharama ya maisha nayo pia imepanda, na leo tutaweza kuongelea pia gharama ya maisha. Tukiangalia pia katika nchi ya Sudan, nchi jirani tu, kwamba kuna kukurukakara za kisiasa na pia kwamba kuna vita katika sehemu hizo. Haya ni masuala mengi tu ya kisiasa ambayo tunataka kujadili leo katika kipindi cha Mkao. Nami nakukaribisha tu na kukumbusha kwamba ingia katika YouTube channel ya Fix TV uweze kusubscribe, uwe katika familia yetu, na pia uweze kulike na uweze kutoa maoni yako. Leo tukiwa na mgeni katika studio ambayo ni resident analyst ama mchanganuzi wa siasa mahala hapa, ambaye ataweza kujitambulisha kwa majina yake. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Njenga Kamau. Mimi ni mkaaji wa hapa Mazela na ni mwanabiashara pia ni mchanganuzi wa mambo ya siasa ama political analyst.
Karibu sana Mr. Njenga Kamau katika studio za Fix TV.
Asante sana.
Tukiona kwamba joto ya siasa inaendelea kuzidi na pia tukiona kwamba siasa Kenya ni kama inapoisha ndivyo inavyoanza. Nataka tuzungumzie swala la bipartisan talks.
Oh.
Kwanza turudi nyuma kidogo katika maandamano, kwamba kulikuwa na maandamano yakaisha na watu wakubaliana kuongea. Je, wewe kama mchanganuzi unaona kwamba kuna future ama kuna seme mwangaza katika haya bipartisan talks ambayo yameandaliwa?
Tuseme bipartisan talks zilianza kwa sababu ya maandamano na kuna vile vitu opposition ama Azimio ilikuwa inalenga. Kuna those walikuwa nasema ni reducible minimum ambapo serikali ilikuwa itimize. One of them ni election servers to be opened, lowering the cost of living and na kulikuwa na zingine, lakini Azimio waliweka pressure by kwenda barabarani na wakapingana na serikali. Nayo serikali ile njia ilitumia haikufurahisha watu, haikufurahisha watu kwa sababu walienda kwa residents.
Haikufurahisha watu kivipi?
For example, kule Azimio inaungwa mkono sana, walienda wakaweka kama roadblock, ndio sasa wale watu wasitoke barabarani. Sasa in the ensuring wakafanya wapigane na wale watu mpaka ikawa sasa vita haiko kwa town, lakini iko kule kwa residents.
Lakini Mr. Njenga, serikali pia na polisi na kazi yake, na wakiona kwamba pengine maandamano yataweza kuwa na shida, wako na haki pia ya kwenda kusimamisha maandamano. Na mi naona historia yetu kama Kenya tukianza 2007, sijui kama wewe umeona maandamano ambayo ni ya amani.
Maandamano haikuwa ya amani, lakini katiba, ukiangalia katiba yetu inaturuhusu kuandamana na kuandamana unatakikana askari wakupatie nini ulinzi ama ni protect kama wewe unaandamana, lakini sio kukuzuia wewe kuandamana. In the Kenyan context unakuta sasa askari kazi yake ni kuja kukuzuia badala ya kukupatia ile guideline. Unaona? Sasa hapo ndio shida inatokeaga. Shida haingekuwa inatokea kama askari hangekuwa anatumia force. Anakuja na tear gas, anakuja na nini, anasema hakuna mtu kwenda town. Na unajua hawa vijana wanafanyaga kazi town. Sasa kwanza sasa umezuia their daily bread. Sasa nao wana declare war. Sasa hapo ndio shida inatokeaga.
Kwa hivyo unaona kwamba shida ilikuwa kwa waandamanaji sana, ilikuwa kwa polisi.
Shida ilikuwa kwa polisi. Kwa sababu hata ukiangalia kule watu walipigwa ama kulikuwa na fujo.
Kwa hivyo
Kama wangeruhusu wale watu waandamane vile peacefully vile walikuwa wanasema, hakungekuwa na shida, kwa sababu hata wale watu wako na nia mbaya huwa wanajifisha pale kwa watu wa maandamano kama wanataka kuiba, lakini wale si waandamanaji, wale ni wakora. Kwa sasa in the confusion wanajifisha pale, wanafanya ile kitu iwe chaotic. Kwa hivyo sasa mimi naweza laumu askari kwa sababu wangeruhusu wale watu waendelee na maandamano yao, ingekuwa peaceful.
Lakini unajua kuna mwimbaji mmoja alisema kwamba mnatangaza amani huku umebeba mapanga. Je, ukiona waandamanaji ambao tayari washabeba miti, wamebeba mafimbo, wanaelekea, je, unatarajia kwamba hiyo maandamano inaweza kuwa ya amani kweli?
In the case of Kibra, wakati ile maandamano ilikuwa juzi, kulikuwa na kundi mbili ilikuwa inataka kupinga ile maandamano, lakini ile kundi ingine walikuwa wanajiita businessmen. Wale businessmen si waandamano wa pande ya Azimio, walikuwa pande wa maandamano wa pande ya serikali, ambao serikali ilikuwa inatuma watu wengine kujaribu kudisrupt ile maandamano lionekane kama sio maandamano, ni fujo. Kwa hivyo sasa wale walikuwa wanabeba mapanga, wale walikuwa wanapewa rudisi na askari. Lakini wale walikuwa wanabeba mawe nao walikuwa wanabeba mawe kwa sababu lazima wajilinde, kwa sababu wale the opponents wako na silaha zingine.
Yeah. La, ukiangalia kwamba maandamano yametangazwa tena, kwamba kinara baba vile walivyomuita Raila Odinga amesema kwamba anapotoka tu Dubai siku ya Jumatatu, alafu siku ya Jumanne kutakuwa na maandamano. Je, unaona maandamano haya yana faida ya Mkenya ndani yake?
In fact, Raila atakuja Friday na procession itaanza airport, ndio ataenda mpaka Kibera, na MP wote wa Azimio wako JKIA wataenda kumlinda kunini kumlaki pale. Sasa the only problem ni askari kama watajaribu ku interfere with the program. Kama wangeruhusu ile program iendelee vile ilipangwa, hakuna mtu akona haja ya kupigana.
Kwa hivyo unaposema Mr. Njenga ni kwamba askari waruhusu watu waingie town siku ya kazi, wakati watu wako kazini, wakati kuna watoto wa shule, ili waende wakafanye maandamano.
Maandamano kwa sababu wale watu walikuwa wakati waliitisha ile license, kwa sababu wanakuja wanasema sisi tunapitia njia fulani. Askari kazi yao ni kutayarisha safety ya kila mtu yule anatumia hiyo barabara. Mtu wa maandamano yule anaenda biashara yake, lakini sio kupinga, kwa sababu akianza kupiga wale ndio sasa ile confusion inakuja. Lakini kama angeruhusu wao waendelee na procession zao, tumeona procession hata huko ng'ambo, unakuta askari wamesimama kando, kama ni kuzuia watumii fujo, wanatumia batons kuzuia wale waandamanaji, lakini hautakuta wakipiga watu, wakiumiza watu. Sasa hiyo ndio iko Kenya, ndio inafanywa tofauti, na ndio naona ndio inaleta hiyo shida ya violence.
Na baada ya maandamano, Azimio ikaandika barua katika ICC, ile koti kuu, mahakama kuu ambayo inashughulika na masuala ya jinai, wakisema kwamba polisi waliweza kuua supporters wao. Je, unaona kwamba Azimio walivuka mpaka? Haya mambo yangeweza kusuluhishwa katika nchi zetu hapa? Maanake tuna maofisi ambayo yanaweza shughulika, tuna ofisi ya Ombudsman, tuko na ofisi ya DPP ambayo pia angeweza shughulikia haya. Pia tuna makoti ambayo yako huru, na pia tuna vyombo vya asasi ambavyo vingeweza kuchunguza na kuweza kusuluhisha masuala haya. Je, huoni kwamba Azimio na uongozi wake walivuka mpaka kwenda katika ICC?
Kwa maono yangu mimi binafsi sioni kama walivuka mpaka, kwa sababu in a civilized democracy hizo system umesema zinatakana ziwe zinafanya kazi vile zinatakiwa, lakini in the Kenyan context unakuta hizo vitu hizo ofisi hazifanyi kazi vile zinatakikana. Kama ofisi ya AG ama Inspector General Police inatakana iwe independent from any influence from even the president himself, lakini unakuja sasa unakuta sasa rais mwenyewe ndio anatumiaga ile ofisi kupigana na opposition. Kwa hivyo sasa huwezi ambia mtu kama Koome ambaye ni AG aji-investigate yeye mwenyewe, haiwezekani. Kwa hivyo the only reason why Azimio walivuka mpaka ni kwa sababu wale hawezi investigate themselves.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba pengine hawana imani na hizi institutions zetu hapa Kenya.
Obvious, hawana imani. Na in fact that's why hata wakati ile kesi ya kwanza ilipelekwa ICC ni because of the same reasons, kwa sababu wale watu walikuwa wameshikilia serikali by then ndio walikuwa wameshtakiwa. Na sasa wale tuna Azimio najaribu kutaja hapa ndio wameshikilia serikali. Hakuna vile wataweza kuinvestigate wao wenyewe. Ndio sababu sasa ile kesi ikapelekwa ICC. Na in fact ilikuwa na effect kwa sababu niliona Koome mwenyewe akiita press conference akawa anajirudia kusema yeye anataka kumalizwa na watu wake wa Meru. Unaona? Na hiyo ni signs ya kuonyesha ameona the danger of continuing with the violence, kwa sababu kuna koti ingine inaweza Kumchukulia hatua.
Lakini tunapoongelea rais katika katiba yetu ya Kenya, rais ni commander in chief. Kumaanisha nini? Kwamba majeshi yote, polisi, askari, askari wa kulinda misitu, askari wa kulinda hata maji, forest guards, wako chini yake, hata coast guards wako chini yake. Na ukiangalia kwamba hizi vitengo vya polisi ni vitengo ambavyo vinafanya na command. Na kujaribu kutoa president katika kucommand polisi directly, do you think that is practical?
It is not, it is practical in some way kwa sababu kulingana na katiba yetu ya 2010 ilipatia some department zinakuwa huru sana, zinakuwa separate na executive. For example, kuna judiciary, kuna police na kuna zile independent commissions. Hizo independent commission na judiciary, rais hana uwezo wote wa kufuta hata kuandika, hana. Na ndio sababu zilikapofanywa ziwe independent. Even the prosecutor himself, he is not under any direct instruction from the government or the president. Ndio sasa hilo katiba iliandikwa kwa sababu ya kusafeguard interest za everybody, na that's why tulipata ile katiba. Sasa nikirudi kwa swali lako, umeuliza rais ndio president. Yes. Na in Kenya those departments zinakuwa independent but only by name. Rais anakuwa na a lot of influence kwa sababu appointments, ukienda kwa AG anakuwa na influence sana appointment ya AG. Kwa hivyo sasa yule lazima aangalie yule mtu alimpatia ile kazi. Kwa hivyo ile independence is only in writing, but in practice it's not normally there.
Is not normally there. Na tuache tuongelee masuala ya bipartisan talks. Nadhani baada ya maandamano siku moja, rais ambayo ni Mr. Ruto akaenda katika vyombo vya habari na akasema kwamba yeye angependa watu waweze kuongea. Tuweze kuangalia katika kamera tu kidogo kwamba tuweze kuongea. Kisha Raila naye jioni yake siku hiyo hiyo akasema kwamba amekubali yale waweze kuongea, amekubali na amekubali wito na akakubali kuongea na ndugu yake kama vile alivyosema. Kisha baada ya siku moja wakageuza tena, Raila akasema kwamba yeye ndiyo alikubali kuongea, lakini angependa waongee na masuala zaidi. Je, unaona katika sehemu ya Azimio, are they honest with these talks?
I think Azimio, Raila mwenyewe jumped the gun, alienda haraka, unaona?
Alienda haraka.
Kwa sababu naona kama rais alitumia ujanja sana. Unajua rais ni mtu mjanja sana kisiasa. Alituma watu emissaries wakaenda wakaongea akaongea, lakini rais ni ile pressure alikuwa amewekewa, the state of the economy, pesa hakuna, na hiyo ni maandamano. Ile pressure ndio ilimsukuma, sio ati alikuwa anapenda ile maandamano nini maongezi. Na in fact wakati hata alisema hii nini lazima ende ndani ya bunge, na ukienda ndani ya bunge inamaanisha control ya ile whatever is going there itakuwa na bunge na bunge majority iko pande yake, unaona. Alafu akasema hataki mambo ya servers, hataki mambo ya servers, hataki mambo ya commissioners wale the four commissioners wale walifutwa kazi, unaona. Sasa ndio Raila later on akaja akaona kweli alifanya makosa, kwa sababu alikuwa anafikiria rais anamwalika kwa in good heart.
Lakini kiongozi, unajua attribute moja ya kiongozi ni kwamba lazima kuwe mtu mwenye kauli thabiti. Wewe leo ndo jirani yako amekwambia nataka tuongee, mwambie nataka tuongee, ukauliza, akakuuliza unataka kuja na nani, ukasema nataka kuja na mke wangu. Kisha ukifika pale katika maongezi ukasema mimi nilisema nataka kuja na mke wangu, lakini sasa mke wangu simtaki tena. Ama mimi nilisema nataka tuongelee kuhusu jirani mwema, ukasema hapana, sio jirani mwema tu, nataka pia tuongee kuhusu ndoa, nataka mwanangu aoe na mtoto wako. Je, mazungumzo unapoongea na uwe ni kiongozi ambao hauna msimamo thabiti, do you think the Azimio is honest with these talks?
Azimio is very much honest. The person who is not honest is the Mr. Ruto. Mr. Ruto is not honest at all. Kwa sababu ya mambo mengi. Mambo ya kwanza, anataka kucontrol the commission kwa sababu ya 2027. Unaona? Naye Azimio lazima inataka ile commission iongelewe. Ile process wameanza kutumia ya kuteua ile commission, it's wrong. Tukianza hapo ni kumaanisha the 2027 election, it will have been leaked. Unaona, in advance. Sasa Ruto nani, Azimio leadership ilikuwa inataka kama ni commissioners kwanza, ile process ya kuteua iangaliwe upya, na wale commissioners walioachishwa kazi waweze kupatiwa ile kazi.
Na kutakuwa na utofauti gani? Manake ukiangalia katika kila kura, ukiangalia Mheshimiwa Raila Odinga, ile tume iliyoongozwa na Isaac Hassan alilalamika vile vile. Haya mageuzi tunayoongea sahihi, wale walikuwa pia Raila Odinga pia alihusishwa. Sasa itakuwaje kwamba wakati mechi imeanza na firimbi ishapigwa na mechi ya kwanza imeisha, tunangoja second half 2027, mchezaji aseme kwamba mimi naona kwamba sheria yote ya mchezo huu uweze kubadilishwa? Do you think there is honesty in Raila Amolo Odinga? Nauliza kwa mara ya tatu.
It is quite dishonest kama for example vile umesema mambo ya mechi, lakini sasa one team ndio inashughulika na nani ataangalia hiyo mtu ama referee.
Umesema timu moja inataka kuteua referee.
Timu moja ndio inataka kuhakikisha referee atakuwa mtu fulani. Unaona? That way ni kumaanisha ile timu itakuwa imeshindwa tayari kwa sababu referee atakuwa mtu wao. Hiyo ndio ile kitu Azimio inataka ku safeguard from the start. Na wacha kusema ati Raila amekuwa akilalamika. We know the nature of Kenya politics. Hata vile commissioners tuseme kama Chebukati vile waliteuliwa, mtu kama yule huyu Chiloba tunajua vile aliteuliwa and the process ilitumika na ile influence Ruto alikuwa naye kwa Chiloba. It is in the public domain. Kwa hivyo tunajua hawa watu vile wanafuatagwa na instructions vile wanapeagwa. Kwa hivyo tunaona mtu akiingia kwa uchaguzi, kusimamia uchaguzi, lazima tuhakikishe yule mtu ako independent.
Na ukiangalia pia maandamano, na nimeona kwamba kwa mtazamo wangu naona masuala ya sava, masuala ya IEBC yameinuliwa sana. Lakini je, unadhani haya maandamano yalikuwa yanamfaidi mwananchi wa kawaida? Haya maandamano,
Ukiangalia maandamano ina mambo mengi sana inalenga. First of all, the cost of living. Umeona sasa it has jolted the president to action. Umeona siku hizi anaongea, angalia unga inashuka. Kwa nini inashuka? Kwa sababu amefosiwa kufocus na hiyo. Na amesema itashuka mpaka ifike kitu. Kwa nini? Kama hata kuwa pushed, hiyo unga ingekuwa imefika hapo. Kwa hivyo sasa hiyo ni achievement moja ya maandamano. Unaona?
achievement moja ni kwamba unga itashuka.
Unga inaendelea kushuka. Tunataka wamesema wanataka mafuta na vitu zingine zile zinafinya Mkenya wa kawaida ishuke. Unaona? Kwa hivyo sasa serikali isipofinywa, hiyo vitu haitashuka. Oh, huwa feel
Kwa hivyo unasema lazima serikali ifinywe, isikie pressure kidogo.
lazima serikali ifinywe, na ndio sababu hata the drafters of the constitution waliweka hiyo kitengo ya kusema you have the right to go to the street. Why? Kwa sababu wale wabunge wako kule wanaweza nunuliwa na ni wachache watanunuliwa. They have been hata tu it is in the public domain. Huwa wanapewa pesa at the corridors of parliament. Wana vote in a certain way. Unaona? Kwa hivyo sasa katiba iliweka ile safeguard. Ndio sasa nyinyi mkiona sasa hakuna njia nyingine, wale representative wenu wameenda kule hawaangalii maslahi yenu, mnaweza toka mkaandamana mkasema sisi tunataka hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah.
Na nikiangalia serikali kwa sasa inasema kwamba wamejaribu sana na economy imeweza kuwa bora. Ukiangalia mawaziri ambao wanashughulika nao wanasema kwamba economy imekuwa sawa. Je, unakubaliana kwamba economy kwa sasa iko sawa kulingana na vile ilikuwa?
Economy haiko sawa hata kidogo. Hiyo inaitwa politicking.
Politicking.
Watu watasema economy ni nzuri, lakini sio nzuri hata kidogo. Angalia kama county governments ziko na miezi ngapi hazijapewa pesa?
Inakisiwa ni miezi 4.
Miezi 4 na most of their functions imestall. Ukienda hata takataka ukienda pale haitoko tu. Watu walipi mishahara. In fact juzi walikuwa wamesema wana shut down. Waiguru ambaye ndio chairman wa chairlady wa magavana alikuwa amesema ata shut down the counties kwa sababu miezi 4 hawana pesa. Sasa how do they operate? Na kutoka wakati tumepata devolution hatujai fika miezi 4 kama watu hawajalipwa. Kwa hivyo
Kwa hivyo Bwana Njenga Kamau, unaona kwamba economy yetu sahi, are we in a good place ama in a worse place?
it's in a worse place. Worse in the sense that ukiangalia ile fundamentals zinaoneshaga economy inakuwa they're in the negative. Ukiangalia kitu kama deni, hao watu tuseme kama UDA walikuja to government by saying Uhuru amekopa pesa nyingi sana na anaendelea kukopa. Sasa sisi tukiingia kwa ofisi, kitu moja ni kupunguza ile madeni Secondly ni kuweka austerity measures, ku make sure pesa ya serikali haitumiki kwa wingi, unaona? Ndio sasa ile madeni ipungu. What did they do? Wakati imeingia kwa ofisi, hiyo miezi 7 wamekopa pesa nyingi kuliko ile Uhuru alikopa in the same period.
Lakini walikopa, walikuwa wanasema kwamba walipofika, kwa mfano wewe leo umeajiriwa na mtu amekuachia duka, lakini baada ya kuachia duka amechukua capital yote ambayo ungeongeza no stock ama stock yenyewe akaenda nayo. Mtu anakuachia duka na ameenda na stock, kumaanisha huwezi uza. Walisema hivi kwamba walipofika walipata kwamba coffers were empty, kwamba pesa zilikuwa zimeporwa.
Empty.
Je, unaweza walaumu? Na do you think that is a good excuse enough?
That is wrong kusema pesa ilikuwa imeporwa. Hiyo ni mambo ya Gachagua na wale watu wanataka kupaka matope ile serikali ilikuwa. Kwa sababu gani? Wakati wanasema pesa imeporwa, the first thing they did was to get themselves vehicles worth 800 million. Hiyo ndio pesa ya kwanza waliweka, ambaye rais na yule cabinet secretary na Gachagua mwenyewe wakapewa magari mapya. Sikusema ati hakukuwa na magari.
But these people need to travel. These people need to travel.
They need to travel, lakini they need to travel.
They need to traverse the country.
Na there were cars already for the rais and the deputy.
Yes.
They were there.
They could argue that these ones were not better.
No. I was listening to the speech of the new president of Zambia when his team brought the nini pendekezo ya kusema ati wanataka pesa ya kununua magari. Aliwauliza, kuna magari yanatembea? Rais ako na magari yanatembea na wadogo wake wako. Na sasa kwa nini tununue ile kitu ambayo tuko nayo? Ati kwa sababu sisi tumekuja kwa ofisi. Kwa hivyo sasa hii serikali is started on the wrong footing. Wametumia pesa nyingi tayari na hawana pesa, wanasema hawana pesa. Kwani zitoka wapi?
Kwa hivyo they started on a wrong footing.
Yeah.
Kwa hivyo pesa ilikuwa ni vile inatumiwa vibaya kulingana na wewe. Na jana tumeona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akitoka katika retirement yake akiingilia siasa za Jubilee. Tukaona hata mahali yuko mpaka tear gas zapigwa. Unadhani was it wise kwa Uhuru, ukiangalia marais waliopita kama Moi, baada ya kustaafu akaenda katulia kwake Kabarak kabisa. Ukiona Mwai Kibaki baada ya kustaafu akaenda katulia Othaya, hata kumuona ilikuwa ni ngumu. Lakini tumeona rais mstaafu Uhuru Kenyatta akijihusisha na masuala ya kisiasa sasa mpaka yotoka hadharani. Unadhani ni sawa yeye kujihusisha na masuala haya kwa sasa?
Inategemea, kwa sababu ukiangalia Uhuru amejaribu kurestrain himself, amejaribu kuvumilia. Angalia shamba yake vile imevamiwa na goons na vitu zake zikaporwa. Hakusema. In fact alienda tu huko akaangalia na hakuwa na machungu, na angesema kitu kwa sababu ama afanye kitu kwa sababu pia ako na uwezo. Unaona? Lakini alijaribu kurestrain himself. Sasa jana alienda kwa ile headquarter ya Jubilee kwa sababu he is still the leader of Jubilee. Wakati sasa wale breakaway, kuna wale breakaway ambao wameungana na serikali ya Ruto, ya UDA, kumaliza Jubilee in Mount Kenya. That's the only purpose.
Kwa hivyo alikuwa anapigania kile chake tu kisipotee.
Wanataka kumaliza Jubilee kabisa, ndio Jubilee ikiisha ikuwe ni UDA. UDA, UDA and no Jubilee. Unaona? Sasa Ruto is preparing for 2027. Kwa hivyo sasa amepewa hawa instruction wamalize Jubilee. Naye Kenyatta akasema hapana, Jubilee ni yetu. Nyinyi kama unataka kwenda tuachie chama.
Lakini utaona kwamba akijitokeza na kujihusisha masuala ya kisiasa waziwazi, huoni kama heshima yake na ile nafasi yake kama rais mstaafu itaweza kuwa jeopardized? Maana yake inaweza fika wakati hata polisi wakaamua kutumia fujo na kuweza labda kumdhibiti, vitu kama hivyo.
I wish kama ulisikiza vile rais former president aliongea jana. He was very humble. Alisema yeye hataki askari waje wapangie watu mambo yao na hawatafuja sheria. Na ile kitu wanafuata ni haki yao. Wale wanataka kwenda wamuondokee, aendelee na chama chake. Lakini wale akina Kanini Kega, wale ambaye wamenunuliwa na UDA wanasema hapana, hii ofisi lazima tufunge. Haiwezi tumiwa na mtu mwingine. Kwa sababu sisi hatutaitumia, afadhali tuichome. Unaona sasa? Hiyo ndio rais sasa aliona hapana, this is too much. Ndio akajitokezea. Na wakati aliongeza hata askari wakaenda. Hakuna fujo iliendelea tena wakati ali alive. Kwa sababu hata wale askari huwa wanatumiwa kibaya na wanasiasa. And in fact Ruto when we was sworn in alisema hakuna wakati serikali itatumia askari vibaya. Lakini tukiangalia ile mkondo sasa ametumia, Serikali askari ndio wanatumia vibaya sasa kwa siasa.
Lakini Mr. Njenga, ukisema askari kutumiwa vibaya, najua pia unaweka masuala ya maandamano. Mimi najua askari anapopewa rungu, anapopewa bunduki ni atumie. Na utarajia askari aone mtu anayeandamana aende aanze labda kumkumbatia na kumwambia pole sana kwa kuandamana. Zile vitu pia wanao kipimo. Je, I think there is a justifiable use of firearm, there is even justifiable use of the baton that they carry. Lakini labda ikivuka tu mpaka. Tunapomalizia malizia kwa sababu ya muda kipindi hiki cha Mkao, kumbuka kwamba mtazamaji wa Fix TV umekaribishwa kuingia katika YouTube yetu, katika Facebook yetu, tafuta The Fix TV kwenye Facebook, tafuta Fix_TV katika YouTube na Fix TV katika Instagram uweze kujiunga na sisi. Tunapomalizia malizia tu masuala ya Adan Keynan, inasikisiwa kwamba Adan Keynan alikuwa mwana Jubilee, lakini katika bipartisan talks amechaguliwa kwenda kuwakilisha serikali. Unadhani hiyo ni sawa?
Hiyo ni mbaya sana. Kwa sababu sasa wanatumia ile system moja alikuwa anatumia ya kupush opposition. Hiyo ni kuweaken the opposition kwa sababu sasa yule mtu kwa pande ile nyingine, lakini umemleta kwa serikali. Kwa nini? Na hakuna shortage ya MPs on your side. Unaona, that is mischievous. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha hata hana ile ni ambaye ni nzuri ya ile talks.
Do you think the opposition is under attack?
Opposition, yes. Opposition is trying, the government is trying to outmaneuver the opposition. Ndio wawe sasa ni kama watu hawafikirii, lakini sasa Raila naye ni nani? Raila has been in the trenches for many years. Amewasoma kwa mbele na amesema kama ni talks itaendelea, maandamano itaendelea kwa currently. Ndio sababu sasa hiyo mambo kama haitakuwa vizuri, sisi maandamano tunaendelea naye sababa.
Tunapomalizia malizia tu kwa niaba ya mtazamaji wa Fix TV, ningependa kuuliza tu swali ingawaje personal kidogo. Je, huko kwenye unapotoka unga imeshuka?
Mimi nanunua unga vile huwa nanunua 200.
Kwa hivyo haijashuka kwenu?
Haijashuka. Nasikia watu wakisema imeshuka. Na lakini sijaisikia hiyo 150, sijaiona. Nasikia town pia iko, nafikiri sijaiona.
Kwa hivyo unadhani ahadi ya rais pengine imetimizwa, eh?
Hiyo hali ilikuwa tu ni siasa tu anapiga. Most of the nini raia wale in need wako in the rural areas. Huko hiyo unga wanasema hata haijaifika, hata hawajaiona.
Pengine uko na stock ya zamani na pengine wewe umeshuka. Na mtazamaji wa runinga Fix TV, kufikia hapo kwa sababu ya muda na kwa sababu ya mwelekezi wangu kunipa ishara, ni wakati muru wa kuweza kumaliza kipindi hiki cha Mkao. Pia kuweza kuwashukuru tu wapiga picha walioko nyuma ya kamera, Mr. Raymond Muru, Mr. J Chiringa, Mr. Said Besino na pia mwelekezi wa kipindi hiki Mr. Fix Maidha. Hadi wakati mwingine katika kipindi cha Kikao, kumbuka Fix TV, we can fix it.